Saa mwingine tena kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, tukiendelea kukutaarifu na kukujuza yale yote ambayo yanatarajia kujiri na yale ambayo tayari yamekwisha kujiri, kwa lengo la kukuletea taarifa ambazo ni muhimu na taarifa ambazo tunaweza kusema zipo on chart na zikiendelea kushika nafasi nzuri zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Endelea kututazama pale ambapo unatutazama na kutujuza maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukufahamisha. Sasa kwa siku ya leo nataka kukuletea taarifa ambayo imekuwa ikizungumzwa takriban mwezi mmoja sasa unaendelea kukata, kuhusiana na kurejea au kurudi kwa mchezaji ambaye alishawahi kuwa mchezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Si mwingine ni Clatous Chota Chama ambaye yuko RS Berkane kule Morocco mara baada ya kwenda kuchezea katika klabu hiyo, na pamekuwa na maneno mengi au taarifa mbalimbali zikizungumzia huenda akaondoka katika klabu hiyo kutokana na kile ambacho kimekuwa kikidaiwa kwamba mazingira ya kule yamekuwa si rafiki kwa mchezaji huyo na kusababisha kiwango chake kuendelea kushuka na kutokupanda kama ambavyo ilikuwa ndani ya klabu ya Simba. Sasa taarifa ambayo tumeipata hivi karibuni nikakujuza ni kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kurejea na Simba katika mkutano wao ule ambao walikwisha kufanya. Mwenyekiti wa klabu hiyo Troy Agana aliweza kusema kwamba wanaweza kumchukua mchezaji yoyote kwa wakati wowote kutokana na fedha ambazo zimewekeza ndani ya klabu hiyo, na miongoni mwa wachezaji ambao alikwisha kumtaja ni Clatous Chota Chama. Lakini mara baada ya taarifa ile, Yanga nao au tuweze kusema msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara aliweza kuja na neno jipya kwamba wamewadanganya nini ingali hali sisi tumekwisha kumaliza kila kitu, tuweke wazi kuhusiana na hili. Basi nikuletee taarifa nyingine ambayo nilikwisha kukupenyezea kwa ufupi kwamba wakala wake alikwisha kuonekana Dar es Salaam akifanya mazungumzo na pande ya upande wa Yanga, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na upande wa Clatous Chota Chama, yeye ni wapi anatamania kurejea, arejee Yanga au akwende Simba kule ambapo alikwisha kuwa akichezea katika kipindi cha nyuma. Sasa taarifa ni kwamba Clatous Chota Chama ni anataka kurudi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wakala wake anataka acheze Yanga baada ya kumwahidi pesa nyingi nzuri. Mwenyekiti wa Simba alipokea simu kutoka kwa Chama wiki mbili zilizopita, na Chama anaitaka Simba kwa jinsi tu ya mazuri ya aliyofanyiwa klabuni hapo, ambapo ni mengi ambayo alikwisha kufanyiwa na klabu ya Simba na kutaka kurejea ndani ya Simba na sio kwenda ndani ya klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho wamekwisha kukizungumza. Lakini Yanga wako tayari kumlipa Clatous Chota Chama na wakala wake takriban bilioni 1 ili achane na mpango wa kujiunga na Simba Sport Club. Lakini Chama mwenyewe anataka tu kurejea Simba ambako alichukuliwa kama mfalme na kuweza kuishi ndani ya klabu ya Simba. Hicho ndicho ambacho kimekuwa na mkanganyiko baina ya pande hizi mbili kutokana na kile ambacho Chama amekuwa akifurahishwa ndani ya Simba na kile ambacho alikuwa akichukuliwa zaidi na kuweza kutazamiwa kwa muda mrefu ambapo alikuwa ndani ya klabu hiyo. Lakini Chama mwenyewe mara baada ya kuona wakala wake amekuwa na ushawishi mkubwa wa kutamani yeye aende kucheza ndani ya Yanga, aliweza kumpigia kiongozi wa Simba kuweza kumjuza taarifa ambazo yuko nazo na kutaka kujua kwamba ni kipi kinaweza kufanyika, Simba bado wanamhitaji au aendelee kule ambapo wakala wake anahitaji. Lakini aliweza kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa Simba ambaye kabla ya mkutano ule ambao ulifanyika hivi majuzi kuzungumza kwamba wanaweza kumsajili mchezaji yoyote na mtu yoyote ambaye wanamhitaji, alikwisha kuzungumza na Chama, maana siku za nyuma kidogo aliweza kukutana na wakala wa mchezaji huyo na kuzungumza naye, lakini wakala huyo alionekana interest yake ipo ndani ya klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho amekwisha kuahidiwa bilioni 1 ambayo ipo mfukoni na wako tayari Yanga kuwapa, kama ikiwa miongoni mwa sababu ambayo itaweza kumsababisha Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na klabu ya Yanga. Lakini Chama mwenyewe na mtazamo wake na maoni yake ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye hatamani wala hawiwi kwenda kucheza ndani ya klabu ya Yanga. Tamanio lake kubwa sana ni kuweza kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kile ambacho alikwisha kuwahi kufanyiwa na Simba na kuweza kutazamia makubwa ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo pamekuwa na mkanganyiko baina ya wakala pamoja na mchezaji na kuonesha kwamba mchezaji nafsi yake iko wapi na hatamani kwenda kucheza ndani ya klabu nyingine tofauti na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kule ambapo walikuwa wakimchukulia kama mfalme na kuweza kumweka katika nafasi ambayo itaweza kumfanyia mambo mazuri na sehemu ambayo atakuwa comfortable katika kulisakata kabumbu kutokana na uhuru na upeo ambao uko nao. Na Simba wameonekana kwamba waliweza kumtumikia vizuri au kuweza kuishi naye vizuri na kusababisha mchezaji huyu kutamani kurejea licha ya kuweza kucheza ndani ya RS Berkane ya kule Morocco na kuonekana mazingira yamekuwa ni ya sintofahamu baina ya mchezaji huyo na eneo hilo ambalo amekuwa akilichezea. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha kwamba mchezaji huyo kuweka matamanio makubwa ni kutokana na kile ambacho tunaita utu na heshima ya klabu, kutokana na Simba ambacho wameweza kumfanyia utu mwingi, wameweza kumfanyia mchezaji huyu kama ambavyo tuliona aliweza kukumbwa na matatizo, Simba akalibeba tatizo lile kama ni la familia na sio la mchezaji tu, bali ni sehemu mojawapo ya kuweza kumfanya mchezaji wao kujifeel comfortable na kuweza kutamani kuendelea kubaki ndani ya Simba. Lakini si unajua mpira ambavyo unaenda ndivyo ambavyo mambo yanabadilika. Mwisho siku akaweza kusainiwa ndani ya RS Berkane, lakini mpaka sasa kumekuwa na sintofahamu. Kwa hiyo mpaka sasa tunaweza kukuletea picha kwamba Clatous Chota Chama yeye anatamani kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wakala wake amekwisha kuanza kunogewa na ofa ambayo amekwisha kupokea ndani ya Yanga, kupewa bilioni 1 ambayo itaweza kumsaidia katika kutafuta harakati zake zingine. Kwa hiyo mtazamo wa wengi ni kuhusiana na maamuzi ya Clatous Chota Chama. Mwisho siku yeye ndiye anayechagua wapi aende, wapi ashukie, kutokana na kile ambacho yuko nacho, na ni wapi ambapo anaweza kufiti na kuonesha kipaji chake bora zaidi, licha ya kuonekana matamanio yake ni sehemu ya Simba. Lakini kingine pia unaweza kutazamia ni sehemu gani anaweza kupokea dili zito zaidi ambalo litaweza kumkimu kimaisha yake na kuweza kutatua changamoto zake mbalimbali, licha ya kuonekana kwamba matamanio yake na matarajio yake makubwa ni kuweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hebu tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii ambayo imekuwa na mkanganyiko baina ya wakala pamoja na mchezaji, huku mchezaji akiwa tayari amekwisha kuzungumza na mwenyekiti wa Simba kuhusiana na taarifa ambazo zinaendelea chini kwa chini kwamba wakala wake ana mtaka aweze kwenda kucheza ndani ya klabu ya Yanga, lakini matamanio yake sio hayo. Tamanio lake kubwa ni kuweza kurudi kwenye familia ambayo iliweza kumchukulia yeye kama mfalme na kuweza kuishi naye katika nafasi ambayo ni ya amani na kuweza kuishi naye katika upendo ili kuendeleza sakata la michezo. Kwa hiyo endelea kututazama kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali. Kubwa zaidi ambalo nilikuwa na kujuza ni kuhusiana na huu mgongano baina ya wakala pamoja na mchezaji, wakala akitaka mchezaji kwenda kuchezea ndani ya klabu ya Yanga, lakini mchezaji akitamani kurejea katika klabu ambayo tayari alikwisha kuichezea na kuweza kuonesha kile ambacho ni bora zaidi. Na hapa pia ndipo tunaona ukubwa wa Simba na kile ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia kuhusiana na Simba linapokuja swala la wachezaji. Wanawatumia wachezaji wao vizuri, wanawaweka katika mazingira mazuri mpaka siku nyingine mchezaji anatamani kurejea ndani ya klabu na sio kwenda ndani ya klabu nyingine tofauti ambayo anahisi kwake itakuwa haimweki sawa kama alivyokuwa ndani ya klabu ya awali. Endelea kututazama na kutuandikia maoni yako na mtazamo wako, na usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.